Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Hili ni swala la mke aliyekuwa mke wa Haji Manara, anafahamika kwa jina la Rushaina. Sasa Rushaina bwana, kuna swala huko limeibuka na limezua mjadala mzito kweli kweli. Ni kwamba binti huyu bwana ameonekana akiwa yuko nyumbani kwa Harmonize akiwa anarusha mpira ule wa kikapu, yani ile basketball kwenye kibaraza pale cha Harmonize, kitu ambacho kimezua mjadala mzito na watu wamehisi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kama vile mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa hii bwana imekuwa ni mada moja nzito sana, na kama nilivyokuambia kwamba imesambaa almost kila sehemu kutokana na kwamba kuonekana tu kwa Rushaina akiwa yuko nyumbani kwa Harmonize, watu wamehisi kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya carpet, kwa sababu sio tu kwamba ameonekana nyumbani kwa Harmonize akiwa anarusha mpira ule wa kikapu, lakini vile vile ameonekana akiwa amevaa jezi ambayo imeandikwa Konde Boy namba 1. Umeona balaa hilo? Yeah. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa watu bwana wamekuwa wakijiuliza kwamba nini kinaendelea, lakini kuna watu pia wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu kama unakumbuka vizuri hii historia bwana imeanza tokea mwaka jana. Issue ya kitu ambacho kimesababisha Manara na mkewe kuachana, ili songo mbingo limeanza tokea mwaka uliopita, mwaka 2022, ambapo Diamond Platnumz pamoja na timu yake ya michezo akiwemo na wakina Baba Levo na Mwijaku pamoja na Haji Manara na wake zake wote wawili walienda kuangalia mechi ya kombe la dunia kule nchini Qatar. Na inavyosemekana ni kwamba Diamond ndiye ambaye amelipa hizo ticket. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba walivyorudi ni kwamba mwisho wa mwaka Manara akaenda na mke wake huyo mdogo Rushaina Dubai kwenda ku have fun pamoja na watoto na vitu vingine kama hivyo, lakini mke wake mkubwa hakwenda kwa sababu inasemekana kwamba ni mjamzito, kwa hiyo alibaki nyumbani. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba kule Dubai Rushaina anasemekana kwamba alihama, aligombana na Manara and then akahama chumba akaenda katika hoteli nyingine kabisa, kitu ambacho ikazua walakini. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba kuna habari ambazo zikaja zikazuka, kwa maana watu wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini wakina Baba Levo na Mwijaku hawajalizungumzia kabisa hili swala, na ukizingatia kwamba hawa jamaa ni watu ambao wanapenda sana kuzungumzia maisha ya watu, hususan mambo ya mahusiano ya watu. Sasa kwa nini hawajalizungumzia swala la Manara pamoja na mke wake kule Dubai wakati wote walikuwepo sehemu moja? Hapo ndipo ikaja conclusion kwamba inasemekana kwamba Diamond Platnumz anahusika kwa namna moja au nyingine. So kukawa kuna hizo rumors leo tokea asubuhi, by the way tokea jana. Tokea jana jioni watu wakawa wameshaanza kusambaza hizo rumors kwamba Diamond anahusika na swala zima la Rushaina kugombana na mmewe na vitu vingine kama hivyo. So kila mtu akawa ana ya kwake, lakini Diamond akaja akaweka maoni yake kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa anamfariji Haji Manara na kumwambia tu kwamba hili nalo pia litapita. Sana sana pia watu wanadhania kwamba vile utakomoka, lakini ndo kwanza unazidi kutengeneza fedha, umaarufu unaongezeka kutokana na kwamba sasa hivi Manara ndiye mtu ambaye anazungumziwa zaidi hapa Tanzania. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, na Diamond ndo alituma ujumbe huo kwenda kwa Manara, ambapo watu wakasema kwamba Diamond yeye akiwa kama mhusika alafu amekuja ametuma huo ujumbe, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond ni mhusika alafu akija akiwa ametuma huo ujumbe anaonekana kama vile anajikosha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hii issue ya mke wa Manara ilikuwa inamuinvolve pia Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, kutokana na hivyo vitu ambavyo vinasemekana huko mtaani. Sasa kuonekana tena kwa mke wa Manara akiwa yuko nyumbani kwa Harmonize leo hii jioni ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, kwa sababu Diamond tunajua kwamba ndo amekuwa involved na huyu mwanamke, lakini sasa hivi sasa Harmonize naye pia kuonekana kwamba amemkaribisha huyu binti nyumbani kwake, ni kama vile watu wanadai kwamba Harmonize ana force kuvuta huu upepo wa Manara, yani anataka kuteleza na hii kiki ya Manara, na inasemekana kuna watu wameandika kabisa kwamba Harmonize amemlipa mke wa Manara awepo pale kwa ajili ya kushuti hiyo video ili mradi tu aweze kuzungumziwa trend huko mitandaoni. Sasa kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka makala, ameandika kwamba bwana, lengo la Harmonize ni kushindana na Diamond Platnumz. Na ndio maana tumemwona akiwa yuko na mke wa Manara nyumbani kwake, kwa sababu kulikuwa kuna hizi rumors kwamba Diamond ametembea na mke wa Manara. Sasa Harmonize ameamua na yeye pia apite nayo hiyo hiyo. Jamaa ameandika kwamba wazee wenzangu, Nimepata taarifa za ndani kwamba Diamond alipokuwa ana trend kwamba ndiye aliyevunja ndoa ya Manara, Harmonize alikuwa hali wala kunywa chochote. Jamaa alikasirika sana maana huwa anapenda atrendi mwenyewe. Si mnajua kwamba suala la Rushaina ndiyo limepoteza kiki ya Feza Kesi na Harmonize. Kisha watu wakaacha kabisa kumzungumzia Harmonize. Sasa taarifa za ndani zinaeleza kwamba Harmonize alikutana na kikosi kazi, wakapanga namna ya kumpoteza Diamond na namna hivyo, namna ya kumpoteza Diamond na Manara, hivyo wakaamua kumtafuta Rushaina na kumlipa kiasi cha shilingi milioni 20, kisha wakakubaliana aje Konde Gang, kisha arekodi na kuposti hiyo video inayotrend sasa hivi huko mitandaoni. Kiukweli ni kwamba Harmonize amefanikiwa, na hapa ndipo ninapomkubaliji huyu jamaa. Hivi sasa Tanzania nzima anajadiliwa yeye tu, yani Harmonize anapenda kutrendi mno. Sasa hivi ukimuuliza umuue au atrendi, atachagua umuue. Huyu mwamba ni hatari sana kwa kiki. Nimenyosha mikono juu. So huyu jamaa ameposti hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumzia hiyo issue, akiwa anadai kwamba Harmonize bwana alikuwa yeye, of course ni kweli kabisa bwana, mwaka huu Harmonize ameuanza vizuri, alikuwa akitrend sana, hususan kutokea video yake ya Wote ilivyotoka akiwa yuko na Feza Kesi, ni kwamba Harmonize alikuwa ana trend to the maximum. Lakini baada ya hii issue ya sakata la Manara kuwepo, ni kwamba ikawa ni bonge moja la story ambalo limetake over the internet, na issue ambayo watu walikuwa wanaizungumza na kuifuatilia ni issue hiyo tu ya Manara pamoja na mkewe kuachana. Sasa ubaya zaidi ni kwamba hiyo issue ikaja ikamuinvolve pia Diamond, kitu ambacho ikamfanya Diamond naye pia azungumziwe sana, ambapo sasa Harmonize na yeye pia ameamua atumbukie humo humo, na yeye pia amefanya ya kwake. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho kinazungumziwa zaidi ni Harmonize pamoja na mke wa Manara ambaye anaitwa Rushaina. Sasa kuna watu wanasema kwamba hiyo issue bwana ni kwamba Harmonize amefanya hivyo purposely, on purpose, yani makusudi. Okay, kwa mtu amesema bwana, kuna mtu hapa amekuja ku comment anaitwa Jakaya 10 10 dot amesema kwamba bwana hayo Hamo ni mshamba na ulimbukeni unamsumbua, asipotajwa huwaga anajisikia kuyumba sana. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli una uhakika ndo au unatafuta kiki. Kuna mtu mwingine anasema bwana mnaijua milioni 20 kweli? Kwa mtu mwingine amesema bwana hizo ni hisia zako tu jamani. Kila kitu anachokifanya Makonde wa watu Diamond, waandishi wa Okay, milioni 20? Hakuna, haiwezi kafika milioni 20. Harmonize hawezi akamlipa Rushaina milioni 20 kwa ajili ya hiyo kiki, labda milioni 5. So hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni. Na pia ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kujibu kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.